Katika kutua tutatua salama, Captain.
Tutatua salama inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatua salama, lakini wakati tunatua salama, naomba kutoka Jahazi HD nimkaribishe Dazen ili aje kuongoza jahazi hili, ili captain namba 1 namba 2 kwanza tukakae pale ili shushwe kwa usalama.
Oh yeah.
Jamani, tunaendelea.
Yeah.
Air Malkia wa Nguvu, usiondoke. Jahazi HD wanakaribia Dazen.
Cannibal kutoka halo.
It's Cannibal.
Baby, naomba tujirekodi.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Malkia wa Nguvu. Yes, duniani watu wanaenda. Nilikuwa namsikiliza, nimesikiliza story nzuri sana ya dada yangu Maida Waziri. Inagusa sana na nakupongeza sana na nampongeza Malkia wa Nguvu ambaye amekuwa nyuma yako na kukupa support kubwa sana. Ndio maana sisi leo Team Jahazi HD tuko hapa kuwa support Malkia wa Nguvu kwa sababu tunaamini mnafanya vitu vikubwa sana na tunaendelea kusonga mbele. So Jahazi HD siko peke yangu. Namleta George Bantu.
Mambo vipi? Mabibi na mabwana, habari za jioni. Habari za jioni jamani. Malkia wa Nguvu. Si ijatoka bado vizuri au mmelala jamani? Malkia wa Nguvu. Safi. Kama alivyosema BDOZEN, mimi naitwa George Bantu, natokea Jahazi the HD. Na huwa sisi tunakuwa watatu. Kwa hiyo kwa heshima sana, unajua nimepata bahati ya kukutana na vitu vinavyoendana. Wali nazi, maharage. Vitu vinavyoendana endana mnavijua, na vinavyoendana vingine ni BDOZEN na ADAM MCHOMVU.
Che. Hala hala DJ. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa, mwanamke kaumbika kuliko wote.
Eli.
Amepewa masikio na macho ya kuona na akili ya kujua mema mabaya. Wanaume, hakuna rangi tutaacha kuona. Tutaona kila rangi raundi hii. Heshima nyingi kwa Malkia wa Nguvu kwa sababu wao wanasababisha tunaona rangi hizi. Rangi zenyewe inamaanisha kwenye stage kama hivi, mara mvae brown, mara mvae marvels, mara mvae greenish and all that and all that. Kiasi kwamba ukutana na mwanamke sasa hivi inakuwa kama mashindano hivi. Mmeshindaje? Sio mashindano. Tunaendelea vizuri, au sio? So heshima nyingi kwa sisi kuwa hapa kwa ajili ya Malkia wa Nguvu. Of course, mimi niko katika upande wa kusapoti wanawake ambao wanafanya upande wa entertainment. Nakumbuka wakati tunaanza kazi Clouds kipindi hicho 2006 huko, kulikuwa kuna dada mmoja kama Mwarabu Mwarabu hivi, anaitwa Fatma aka Feti. Ukimuona hivi rafiki kama anaongea Kiswahili fulani kama cha Kiarabu hivi, lakini kilikuwa kinaambatana na kutoka kipande cha nyanda za Mwanza. Akisema mambo vipi, usikia mambo vipi, unamwambia Feti sio mambo vipi, ni mambo vipi. Ameenda mpaka hivi sasa tukafanya wote XXL, sasa hivi anasimamia Power Breakfast kipindi cha asubuhi na anatuamsha tukiwa na afya njema kabisa. So shout out to myself kwa kumsupport Feti kufanya ambacho amekifanya.
Yeah.
Top of that pia kuna dada mmoja anaitwa Mami, anaitwa Mama Mtoto, Mami Baby. Yeye naye pia alikuwa na ndoto ya kusapoti kina dada, akaja na dream ya Dada Hood. Nikawa nampush mami, Dada Hood must go, Dada Hood must go. Inago kivipi? Wakusanya hata wadada ambao wanaimba wafanye music na vitu kama vile, lakini Dada Hood imeenda imekuwa kubwa sasa hivi ni inafanya mambo makubwa kusaidia wanadada wenye changamoto na kusapoti wale ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo support kwa Dada Hood na Mami Baby. Of course wote wamepita kwenye mikono ya Double XL, na hivi ndivyo venye si hufanya kusupport Si tu wanadada ambao wanaenda nje ya industry, lakini ambao pia wako ndani, wanamuziki, ma DJs, ma designer, video vixen and all that and all that. Kwa hiyo tunaweka nguvu kubwa kusupport kina dada, kina mama, dada zetu, mabinti zetu, wake zetu, au sio? Sababu the future is really bright. Mimi naitwa Adam Mchomvu kutoka Jahazi the HD with my brothers BDOZEN and my brother Baltazar George Bantu. Na huwa inapendeza zaidi kumuita mtu brother from another mother.
Do.
Umeona ina sound poa, brother from another father. Inakuwa tu nyinyi ni ndugu tu na I make sense kama my brothers from another mother.
Oh yes.
Happy Malkia wa Nguvu Day.
Yeah. Na inapendeza kusema ndugu yangu kutokea kwa mama mwingine, sababu kiukweli tuna uhakika kwamba huyu ni mzazi wako, kati ya baba na mama ni
Mama.
yeah. Unajua eh?
Lakini pamoja na yote sisi wanaume pamoja na wanawake wako mbele kile ambacho wanakifanya. Wanaume tunakuwepo kwa mbali. Maana kuwa kuna female, kuna male kwa hapa hivi. Kwa kuna hii iko kwa hapa hivi. Au sio bana?
Of course, of course. Tunakuwa tupo kwa ajili ya kusupport.
Kwa hiyo tuko na wao mwanzo mwisho, by the way.
Na ukizungumzia project ya Malkia wa Nguvu imekuwa ikisupport wanawake wengi. Unazungumzia wanawake ambao walijiongeza kupitia mtandao. Tunakumbuka dada zetu kina Irene na Nei ambao walikuwa wanauza tu miogo.
Oh yes.
Kupitia Malkia wa Nguvu leo unazungumzia wameweza kukua. Leo amegusiwa hapa kidogo, ambaye ni rais au tuseme mwenyekiti wa mfuko wa sekta binafsi, mama yetu Angelina Ngalula, ambaye ni mwanamke, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kwenye biashara na Malkia wa Nguvu zinaendana, na uzuri ni kwamba wao wenyewe wana mtaji wa wao wenyewe wenyewe, wanasaidiana, wanasapotiana.
Ndio.
Tunaweza tukaona kina Kamshange na Injinia Shange anashona nguo na watu wanavaa, si ndio?
Sema Kamshange, umeona nguo aliyovaa Gea leo? Iko kwa hapa hivi. Ile inaitwa upo nyonyo, ndio ile. Umeona bana?
Kwa hiyo kwa Malkia wa Nguvu yoyote ambaye anatusikia, hakuna kikwazo chochote ambacho kitakufanyisha usiweze kufikia malengo yako. Unataka kufanya biashara, fanya biashara, tuko tayari, twende duniani.
Okay.
Sawa. Wamezungumzia masuala ya biashara, lakini pia tunaona jinsi wanawake wengi jinsi ambavyo sasa hivi wamekuwa ni viongozi wakubwa kwenye taasisi mbalimbali mpaka viongozi wa nchi. Mfano sisi tunao wa Tanzania, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye Mheshimiwa Waziri Mama Gwajima, tunamsikiliza kila siku. Tunafahamu jinsi ambavyo pia anapewa tafu na mabalkia.
Oh yes.
Yeah.
Umeshaelewa eh? Maana kila siku kwenye stori zake lazima atamtaja mume wake kwamba anamsupport, ndio maana yuko kwenye level ile ya uongozi. Tuna viongozi wakubwa kama waziri wetu wa ulinzi Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax. Yeye ni mmoja kati ya mamalkia wa nguvu. Sisi pale Clouds Media Group tunaye malkia wa nguvu Madam Sheba Kusaga. Yeye ndio ambaye anatuongoza, tumpigie makofi mengi sana. So tunaona nguvu ya mwanamke malkia wa nguvu jinsi ambavyo inazidi kutusogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio?
Oh yes. Una lolote Baltazari? Hakuna lolote. BDOZEN. So mabibi na mabwana, tunashukuru sana kwa uwepo wenu, mmependeza sana. Na vyakula bado vipo, vinywaji vipo, mnaruhusiwa kuenjoy, kula, kunywa na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Muda wa burudani kwenye stage. Anayekuja kwenye stage hivi sasa, najua kama sio support kubwa kutoka kwa kina dada, kina mama, ingekuwa ngumu sana kutuimbia sisi wanaume. Of course wanawake wanasupport sana industry ya entertainment. Mtu kama Jaiva hivi ile Jaiva angekuwa anamwimbia nani? Yani unamtishia nani libezi ile hata GEORGE Bantu analo. Lakini just because kuna mamalkia wa nguvu, they be like, wow, Jaiva. So on stage right now, allow me to introduce one of the greatest artists from Tanzania, plus 255.
You.
Nakupenda we, nakuta kwako sijiwezi.
Chakula bado kipo, kama mjashiba mnaruhusiwa kuendelea kula na kula na kula. Mbona sisikii energy? Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi.
Oh my.
Kwenye stage Jay Melody.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.